Wa Misri kutolewa na Argentina na kuna utofauti ya mchezo ambao Senegali aliondoshwa na Ubelgiji kwa timu za Afrika, ama wanafanana jinsi walivyotolewa
Ya utofauti sio mkubwa na utofauti sio mkubwa kwenye ya, na kwa timu zilivyocheza nafikiri ni the same, kwa sababu kuna muda Senegali alichukua mchezo, pia kuna muda jana Egypt alichukua mchezo kwa hiyo dakika kadhaa.
kwenye ishu ya mabao, ila kwa timu zilivyocheza?
Kwa hiyo nafikiri imekuwa changamoto na shida ya kubwa ni game management, nitabaki pale pale, na nimekuwa nikizungumza pia, moja ya shida kubwa ambayo timu za Afrika tumeonyesha kwenye World Cup ya mwaka huu ni pamoja na game management. Yaani haiwezekani unaongoza bao mbili dakika 86 mtu anakuja kuchomoa mabao mawili. Mchezo huo unazungumzia wa Ubelgiji na Senegali. Senegali anaongoza mpaka dakika 86 anakuja kuchomolewa nafikiri. Mchezo wa jana Misri anaongoza mpaka dakika 80 na dakika 79 inaelekea 80 anaongoza bao 2-0, anakuja kusawazisha na wanapoteza bao 3-2. Ni vitu ambavyo kidogo vinashangaza hata pia kwa Cape Verde, walau yeye alipambana sana mpaka extra time aliwapeleka Argentina. Ya, kwa hiyo ni hivyo, lakini mechi ya jana imekuwa na vitu vingi. Nafikiri Misri kuna kitu wamekionyesha, yani wameonyesha picha nyingine kabisa. Sio Misri ambao tumekuwa tukiwazoea akicheza World Cup. Nafikiri ndo kwa mara ya kwanza wanafika, ni kwa mara ya kwanza walikuwa wanatafuta kucheza hatua ya robo finali nafikiri, lakini ilishindikana, lakini performance bora waliitoa. Ujue pia na Misri ilikuwa izungumziwi sana kwamba inaweza ikafanya hiki ambacho imekifanya. Watu wengi kwenye timu za Afrika tulikuwa tunaangalia Senegali, tunaangalia kina Ivory Coast, ndio hao ambao tulikuwa tunawaangalia kwa ukubwa zaidi kwamba wanaweza kaenda kutamba zaidi, lakini angalia the way walivyocheza jana, wanatangulia kupata mabao mawili. Bao la kwanza ufundi, maarifa, lakini pia kujitoa, anaenda kufunga bao la kichwa ambalo ilikuwa ni mapema sana. Mashabiki wa Afrika tulijua kwamba mechi imemalizika pengine kwa kile ambacho Misri alikuwa anakionyesha kutokana na aina ya kikosi ambacho mwalimu alianza nacho kilikuwa kimebalance kwenye pande zote, kwa sababu kuzungumzia kipindi cha kwanza Argentina alipiga mashuti mengi kwenye box la Egypt, nafikiri alikuwa mashuti 7. Misri alipiga mashuti machache, lakini bado alikuwa anaongoza yeye Misri. Kwa hiyo mfumo wake ni kama ulikuwa unaelekea kumlipa, kwa sababu maeneo yote aliwaziba vizuri sana Argentina. Pembeni ambapo alikuwa anamtumia Messi ambaye alikuwa na opt kutokea hata pembeni zaidi.
Ndio.
Nyingi, upande mwingine alikuwa anatumika kwa sababu walianza na Lionel Messi pamoja na Julian Alvarez upande wa Argentina. Akina Rodrigo De Paul alikuwa anatokea pembeni, Mac Allister pamoja na Enzo Fernandez wanacheza kiungo cha wawili pale katikati. Wakati mwingine alikuwa analazimika pia kuingia ndani Rodrigo De Paul kwa ajili ya kuongeza idadi kubwa ya viungo. Wakina Molina ambaye alikuwa anacheza beki wa kulia, Tagliafico alikuwa anacheza beki wa kushoto, masenta beki wawili Romero na mwenzake. Kuna namna hivi walikosa ule wigo wa kwenda mbele na kutoa pasi zile zenye uhatari zaidi. Hata kipindi cha kwanza Messi hakuwa na bara kubwa sana, kiachilia mbali kukosa mkwaju wa penalty, alipiga free kick nyingine ambayo haikuzaa matunda. Labda nafasi ya ambayo waliipata dakika za 45 kuelekea mapumziko, nafikiri cross ilipigwa na Rodrigo De Paul, kichwa ambacho alikipiga Mac Allister, lakini golikipa alienda
Yeah, akaenda kufanya saves.
akaenda kufanya saves. Kwa hiyo kuna namna walicheza vizuri, akina Emam Ashour, Mohamed Salah alicheza vizuri sana. Kuna beki alikuwa anacheza winga nafikiri, kama sio beki wa pembeni, alikuwa na game nzuri sana jana wa Misri. Mpaka tunazungumza kipindi cha kwanza na alikuwa nafikiri alikuwa na work rate kubwa akiachana na goalkeeper wa timu ya Misri.
Ya, kwa maana unamzungumzia Hossam Hassan ambaye anacheza Real Oviedo ambao wameshuka daraja.
Yes, yeah. Yeah. Kwa Kwa hiyo
Watu walikuwa wanaandika huko jezi namba 12 wa moto sana.
Kwa hiyo kuna namna hivi walionyesha game nzuri, lakini tunarudi pale pale game management. Tutafikiri tutakuja kugusia matukio yaliyojitokeza ya hapa na pale, lakini bado tunarudi pale pale kwenye game management. Kuruhusu mabao matatu ndani ya dakika 10, kwa sababu walifunga dakika 79, akaja kufunga bao lingine kama dakika 83, akaja kufunga dakika nyingine ya 93.
Dakika 83.
Kwenye zile saba za nyongeza alikuja kufunga Enzo Fernandez. Kwa hiyo walishindwa ku manage mchezo kwenye hizo dakika ambazo nimezizungumza, sababu huwezi ukawa unaongoza toka dakika ya kwanza mpaka 79. 79 dakika 90 kutoka toa 79 na baki dakika ngapi? 79
Kwa kama dakika 5 tu yani
kufika 90, na nazungumzia 70 na 90 kutoa 79.
Takriban dakika kama 11 tu.
Yes, dakika kama 11. Yaani umecheza dakika 79, atuseme 78. Umeongoza hizo zote, lakini umeshinda kumalizia dakika 12 za mwisho. Unaona hiyo game management ambayo naizungumzia. Lakini mpango kazi wa Argentina nafikiri ulilipa zaidi. Nafikiri hata wewe ulikuwa unaniambia off mic kwamba Argentina walicheza vizuri, lakini mimi nilikuwa nakukatalia kwa sababu Argentina alikuwa wanacheza sana, wao ndio walikuwa wanamiliki mpira na walipiga pasi nyingi. Kwa nini walipiga pasi nyingi na walimiliki mpira? Misri aliziba maeneo ambayo anajua Argentina kuna ni hatari zaidi, eneo ambalo Messi unamwachia aidha kutokea pembeni ama kumpa nafasi ya kudribble, kufanya machaguzi wapi aweke pasi na amchague nani, huwa ni hatari sana. Yaani Messi unapompa muda wa kufikiria ndio wakati ambapo anaweza kukuadhibu kwenye wakati ambao hutegemei. Kwa hiyo walikisha na kura sahani moja yeye kati ya viungo wa chini, mabeki wa kati, mabeki wa pembeni.
Ndio.
Alipokuwa Messi anakwenda akienda pembeni anao wawili, katikati anao watatu. Kwa hiyo alikuwa anajikuta na kwenda mbele, alafu anashinda pasi ampige nani? Wanapiga back pass, wanapiga kwa goalkeeper, wanapiga square pass. Mwisho wa siku mpaka wakaanza kutumia mbinu nyingine ya ziada. Bao la kwanza assist ya Messi, alipiga shuti la kwanza likababatiza, na ni moja ya mpango ambao aliujaribu sana Messi ukashindikana, ile mipira ya juu, kwa sababu masenta beki wa Egypt walikuwa ni warefu. Alikuwa anapiga pasi zinablokiwa, akipiga wa juu uvuki ukuta unababatiza unarudi. Hata bao la kwanza anaenda kufunga Romero, Messi alipiga shuti la kwanza likababatiza, mpira ukarudi tena. Dhamira yake ilikuwa ni ile ile, aunyanyue mpira uzidi ukuta wa Misri. Wale masenta beki ni warefu wa Misri. Baada ya kupiga shuti la kwanza likababatiza, ndio ukamrudia, akaongeza vipimo zaidi, mpira ukavuka masenta beki wa Misri, ukamkuta Romero anakutia kichwa. Kwa hiyo mpango wake ulitiki, japo ulitiki kwenye muda ambao hukutegemea kama inaweza kawa hivyo. Bao la pili anakuja kulipata pia, afunga Messi mwenyewe. Nafikiri kuna namna Misri walitoka mchezoni, walijaribu kuokoa, lakini kwa mazingira kama yale na Messi the way alivyokuwa ashakosa penalty, kama wangetolewa nafikiri lawama zingekuwa kwake zaidi. Kwenye maeneo yale Messi kukuacha ni ngumu sana, anaweza akashindwa penalty, ila kwenye maeneo yale kukuacha ni vigumu. Bao la tatu assist ya Lautaro na Martinez, fikiri pia tulikuwa tunazungumza out of mic kwamba mwalimu kwa nini alikuwa anamwanzisha Lautaro Martinez anamwacha nje Julian Alvarez. Jana anaingia, akili kubwa ambayo aliitumia kwenye bao la tatu, na nilikuwa nakwambia kwamba mbona wamefanya transition nzuri Argentina, lakini mbona kama Lautaro Martinez ni kama ameshindwa kwenda kufunga, kwa sababu alipokuwa anaukimbilia mpira ni kama alikuwa anapunguza kasi ya ile counter attack. Nikasema mbona kama anawasubiri walinzi wa Misri waje kuokoa, lakini kumbe target yake ilikuwa ni nzuri. Alitulia, akamwangalia Enzo iko wapi, akaipiga pasi ya juu, kipa akapoteana. Yaani kipa alipotoka ndipo mpira ambao Enzo Aliuweka. Kwa hiyo game management nafikiri ndio iliyoangusha jana Misri, lakini kuna baadhi ya matukio nafikiri nitakuja kuyazungumza.
Ndio. Sawa kabisa, na ndio wakati sahihi. Kinachozungumzwa sasa hivi tena sio Argentina kufuzu, kinachozungumzwa zaidi ni namna ambavyo mechi za Argentina zimekuwa zikiamuliwa. Matukio ukiyachukulia ni ya jana, kuna ukweli ya kwamba Argentina kuna namna baadhi ya maamuzi yanayofanywa na waamuzi yamekuwa favorite zaidi kwa upande wao kuliko timu yoyote ambazo wameshakutana nazo mpaka sasa hivi. Hii kauli kuna ukweli katika hilo?
Ya, ni ngumu kusema kuna ukweli ama hakuna ukweli kwa sababu ile seti ya waamuzi wote ambao wameitwa na FIFA tunaamini waamuzi bora. Tungekuwa tunasema mwamuzi ambaye anasimamia ni mmoja, tungesema ana upendeleo, lakini ni seti ya waamuzi ambayo kila mechi ni zaidi ya waamuzi wasiopungua 7. Kuna namna inawezekana wao wanavyoona na sisi tunavyoona, ama uono wetu sisi na uono wao ambao wana professionalism ambao wameisomea ya uamuzi, tunaona tofauti. Lakini kuna baadhi ya matukio ambayo yanaonekana kwamba kuna namna hivi Argentina wanakuwa favorite zaidi. Mfano bao ambao walifunga Misri la pili ambalo lilikuja kukataliwa na kuamuliwa kwamba ni kuna faulu ilichezeka. By the way, ni faulu ilichezeka sababu beki wa kati Lisandro Martinez ndo alikuwa na umiliki wa mpira na alikuwa na nafasi ya kwenda kucheza ule mpira. Kuna namna contact ilionekana kwenye kukimbilia ule mpira kwenda kucheza, ni kama alikanyagwa na mlinzi wa Misri, lakini kutoka maeneo ya kibendera cha Misri kilipokuwa upande wa kulia, ambapo ni upande wa kushoto wa Argentina, mpaka kufika kwenda kufunga, mwamuzi alikuwa wapi? Na kwenye VAR walikuwa wanaangalia nini? Au walikuwa wanaangalia hiyo moment wanaiangaliaje? Nafikiri kwangu mimi labda walikuwa wanasubiri shambulizi liishe, lakini siamini hilo kwa sababu kama wangeopoka pale vijana wa Argentina isingekuwa faulu, lakini kwa sababu walienda kufungwa na mwamuzi akapata shinikizo kutoka kwa wachezaji wa Argentina, akaenda kuangalia kwenye VAR na kuangalia kwamba kuna mguso ulifanyika. By the way, maamuzi ambayo yanafanyika kupitia VAR yamekuwa hayana shida. Yaani yamekuwa hayana shida. Na ukiyapitia maamuzi ambayo yanafanyika kupitia VAR, maamuzi yanaenda kujiridhisha, yanakuwa hayana shida yoyote. Hata ile penalty mwamuzi hakwenda kwa sababu ilikuwa ni clear penalty. Hata matukio mengine ambayo yalisababishwa pengine kadi nyekundu yamekuwa hayana shida kwamba yanakuwa sahihi, kwa sababu ule mguso ulikuwepo ni sahihi, alikanyagwa Alessandro, lakini mpaka Misri wanatoka kwenye eneo lao la ulinzi mpaka eneo la mwisho na kupata goli, VAR ilikuwa wapi? Waamuzi wa VAR walikuwa wapi? Kwa hiyo ni changamoto pia nyingine. Lakini kingine ni kwenye madhambi. Kuna wachezaji wa Argentina wanacheza madhambi hawapati kadi. Nafikiri kwa mechi ya jana utanikumbusha nani alipata kadi kwa upande wa Argentina, sina uhakika kwa haraka haraka.
Na wapo ambao walicheza madhambi mara nyingi sana. Kuna tukio la mchezaji nafikiri alikuwa nani? Alikuwa Enzo nafikiri alifanya kama anampiga kofi, kwa maana alikuwa Emam Ashour akaonyeshwa kadi.
Okay.
Kuna matukio tena la ilikuwa linamaanisha labda alifanya madhambi kwenye penalty box ndo akaenda wakapigwa counter attack kwenda kufungwa. Tukio hilo ambalo alilifanya Alex Mac Allister. Yaani kuna matukio mengi by the way unaweza usiyajaji sana, lakini tukio unaona kabisa hili labda linafaa mchezaji kuonyeshwa kadi ya njano, lakini hawaonyeshi kutokana na matukio namna hiyo.
Ya kadi ya njano.
Kuna tukio ambalo pia Alvarez wakati anaupiga, ilikuwa first half, anaupiga ule mpira mlinda mlango wa Misri Shobeir, kuna namna alienda kumpiga akadondoka kabisa, mwamuzi akumuonyesha kadi ya njano. Kwa hiyo kuna matukio namna hiyo ambayo watu wamekuwa wakiyazungumza, na hata baada ya mchezo wa jana Zico Mohamed amesema kwamba FIFA mashindano haya yapo kwa ajili ya biashara zaidi, na kama ni biashara zaidi watu wakaanza kuhusisha kwamba ya wale watu ambao
Okay.
Wanafanya kazi labda na baadhi ya wachezaji. Tunafahamu hapa ambao wanafanya kazi Nike na wapo wengine ambao wanafanya kazi Adidas.
Adidas.
Kwa hiyo kuna namna biashara zao wanaziingiza huku kwa ajili ya kupata engagement zaidi.
By the way, binafsi pia zipo mechi ambazo timu nyingine pia zimekuwa zikinufaika na baadhi ya vitu. Mfano sijajua kama sheria zinaruhusu. Sikuona watu wanazungumzia kuhusiana na kadi nyekundu kufutwa, Mchezaji kucheza kwenye game.
Wamezungumzia sana hilo.
Namna ambavyo wameizungumzia ni tofauti. Yaani namna ambavyo wameizungumzia ni tofauti kwamba rais sijui kaenda kuomba.